Mimi kwa jina naitwa Isidori Zakaria Matias, ni mkaaji wa hapa hapa Upongoji Bondeni. Nipo jirani na daraja hili. Changamoto ya kwanza, kabla hawajabomoa, kweli tulikuwa tunalia kilio cha daraja kupanuliwa, lakini baada ya hapo muda umefika wa kupanua daraja, wamekuja wamevunja. Lakini changamoto iliyobaki ya pili ni kivuko, yani baada ya kuvunja daraja, yani mbadala wa watu kupita hamna. Ukiangalia ni kama mita 500 walikojenga nani daraja kivuko huko. Sasa kuzunguka mtu hapa kusema toke hapa zunguka hadi huko inakuwa ni kazi, na bado kuna kazi huwa zinaendelea. Ili daraja wapita kwa miguu wanalifunga na lenyewe, ina maana mtu analazimika zunguke hadi huko nani lelini. Kwa hiyo nilikuwa naomba kabisa kama inawezekana, kitu cha kwanza watuwekee kivuko, pikipiki na baiskeli zipite. Lakini wakisema kwamba yani kwa huu ujenzi wa daraja mpaka liishe, lakini anza kuvuki na kuwa ya hivi, yani bado tuko kwenye matatizo. Yani wao watujengee daraja hata kama limalize mwaka au miaka miwili, lakini watujengee kivuko karibu. Lakini kuna muda wanakuja wanafunga hapa barabara, hata wa miguu hapiti, wa pikipiki hapiti. Yani shida yetu kwa mazingira hapa, tunaomba kivuko tu hapa karibu. Lakini daraja walikoweka mita sijui 700 unazunguka unapita huko, sio daraja. Jenga hapa, weka kivuko pembeni. Kwa hapa yani kwa sasa hivi kweli kuna mambo fulani yamekaa, kwa sababu gari haipiti. Kulikuwa tuna wateja, tuna biashara hapa karibu, tuna wateja wanapita na magari, bado wa pikipiki. Kwa kweli ikikamilika, naona mambo yatakuwa mazuri, kwa sababu ukiangalia hapa pikipiki ndani ya lisali inaweza zikapita hata 100 na zaidi pikipiki. Kwa hiyo na mmoja wapo kwa biashara hapa zinaenda tu vizuri. Kwa hiyo likikamilika sawa. Kwa hiyo uvumilivu wa kukamilika daraja hata kama imalize miaka miwili umoja sawa. Ila kwa sasa kilio tujengewe kivuko kwanza. Yani watujengee kivuko, sio mara leo saa moja wanaziba, mara watu wanapita, mara muda fulani wanaziba, muda fulani wanapita. Hiyo sio. Tunaomba kivuko kwanza. Daraja lenyewe watengeneze pole pole, wakimaliza tutapita, tutashukuru.
Kwa majina naitwa Sulemani, ni mkazi wa Bondeni huku Upongoji. Katika changamoto tunazokutana nazo kwenye hili daraja, cha kwanza kabisa lilikuwa finyu dogo, umeona. Kwa hiyo muda mwingine yani hata ajali yani kutokea ni virahisi sana, umeona. Kwa hiyo kwa ukarabati wa hili daraja tungependa tu kumwomba mkandarasi atuaishie tu ujenzi wa hili daraja, maana kwanza ukiangalia hili daraja ndo yani watu wengi wa Upongoji Ndala tunalitumia hili daraja, umeona. Kwa hiyo lilivyo kwa hii situation ilipofikia hivi, tunaomba tu watu waishie, maana kwanza sisi wenyewe kama unavyoona hapa bodaboda, hili ndo daraja letu kubwa ambalo tunatumia. Ukiangalia sasa hivi barabara tulizotengenezewa hizi za vichochoroni pia inakuwa hata hatari kwa maisha yetu pia na kwa abiria wetu, umeona. Kwa hiyo ndio hivyo, pia hili daraja likikamilika sisi tutakuwa na nanili na uhuru, umeona, kwa tunafanya kazi zetu nini kwa uhuru. Pia hata hapa kipindi kingine yani tunashindwa kupishana hata na magari kwa sababu daraja lilikuwa dogo, umeona. Ndio hivyo, hapa kuna siku imetokea ajali hivyo, ambulance imepita na mtu, umeona, kwa ajili ya ufinyu wa daraja. Lakini kwa vile linapanuliwa daraja, hiyo pia kwetu itakuwa ni faida kubwa.
Kwa majina naitwa Sidat Saidi, nipo mkoa wa Shinyanga, ni mkazi wa mtaa wa Upongoji Bondeni. Kiukweli hali ilikuwa ni ngumu ya daraja kwa sababu daraja ni dogo, upitaji, ajali zinatokea mara kwa mara. Ila naona serikali wamelitambua hilo na wameliona kwamba wanaweza kufanya marekebisho, lakini kwa sasa hivi tunapitia wakati mgumu sisi bodaboda. Kama ulivyoona nilipotokea, sijajua umeniona nilipotokea. Nimepita huku ndo barabara ambayo nimetokea. Ina maana hapa sasa hivi kuna ugumu wa barabara, kuna mzunguko mkubwa ambao sisi tunapata ugumu wa kuzunguka. Kwa hiyo tunaomba serikali watutengenezee sehemu ambayo tutaweza kupita kiurahisi ili tuweze kufanya kazi zetu kiurahisi na sisi pia. Wito wangu kwa serikali watufanyie kitu cha haraka haraka, kwa sababu mpaka sasa hivi tukiwauliza sisi wenyewe wakandarasi wanatuambia litatumia labda miaka miwili au mmoja na nusu. Na sisi tunaona miaka miwili au mwaka mmoja na nusu ni muda mrefu sana ambao utatuathiri sisi kama bodaboda. Kwa hiyo watengenezee sehemu ambayo itakuwa ni rahisi kupita. Kama wakitutengenezea sehemu ambayo ni rahisi kupita, basi Hamna shida wao, ili mradi tu watuwaishie daraja na bado watengeneze daraja ambalo ni pana ambalo halitotusumbua.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.